Bwana wakakengeuka, Mungu ataruhusu wachukuliwe mateka waende utumwani. Sasa kipindi ambacho Nehemia alikuwa ndio liwali, alikuwa liwali wa Yuda, alikuwa ndio kiongozi wa Yuda kipindi hicho. Biblia inasema wakachukuliwa utumwani, wakaenda katika utumwa. Biblia inasema Nehemia akiwa utumwani akaletewa taarifa na watu waliotoka Yerusalemu, wakamwambia mji au ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Jambo hili alipolisikia Nehemia likauchoma moyo wake sana. Nehemia akaanza kuomboleza mbele za Bwana. Nehemia akaanza kuomba msamaha kwa ajili ya taifa lake na watu wake na watawala wake na hata kwa ajili yake mwenyewe. Biblia inasema baada ya kuwa amemaliza kuomba msamaha, Biblia inasema ukisoma kwenye kile kitabu cha Nehemia ile sura ya pili, baada ya kuwa amemaliza maombi ya kufunga na kuomba, Biblia inasema alifunga siku kadhaa na akaomboleza mbele za Bwana kwa siku kadhaa. Baada ya kuwa amemaliza kutubu, amemaliza kuomboleza, Biblia inaniambia kwamba akawa amechukua juisi ili amiminie mfalme. Wakati ameichukua juisi yake amiminie mfalme, mfalme alipomcheki usoni akamwona ni mtu aliyejaa huzuni. Akamwona ni mtu aliyejaa huzuni, akamuuliza. Lakini nilipokuwa nasoma kitu ambacho kimenishangaza kidogo, ukisoma Nehemia ile sura ya kwanza, sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikashika ile divai nikampa mfalme, nami nikampa. Sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako nawe kuna huzuni? Ni nini hii? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usio na huzuni, iwapo mji ule mahala pa makaburi ya baba yangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniambia? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwaka wa 20. Hebu sema mwaka wa 20. Sema mwaka wa 20. Huu ni mwaka wa 2020, si ndio? Na ndiyo mwaka ambao GCM imezaliwa. Kuna kazi kule mbele. Kuna kazi kule mbele. Na si nyingine ni kujenga ukuta wa Yerusalemu uliobomoka. Nehemia baada ya kuwa amesimama mbele ya mfalme akamwambia haja yake, lakini akaonekana ana huzuni. Ndipo mfalme akampa ruhusa Nehemia aende akaujenge ukuta. Tumepewa ruhusa na mfalme wa wafalme tukaujenge ukuta. Haleluya. Hapa nilipo nimejaa furaha tupu, wewe hujui tu. Tumepewa ruhusa ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Haleluya. Sasa sitaki nikutafatilie sana kwa habari ya ukuta, itakuwa siku nyingine wakati nakuletea yale mambo yanayohusu kile ambacho tunataka kukifanya, lakini tumepewa ruhusa, tena tumepewa na vitendea kazi na tumepewa na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tumepewa ulinzi. Mwambie mwenzako tumepewa ulinzi. Tena ulinzi wetu ni zaidi ya ulinzi anaolindwa Barack Obama au Daniel Bush. Ni zaidi ya pale. Trump ulinzi wake wa kawaida, sisi ulinzi tuliopewa ni ulinzi wa uhakika kwa jina la Yesu. Unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa usifurahi tu kwa sababu nakwenda kujenga ukuta.
Utakapotia nia kwenda kujenga ukuta, kuna wakina Sanbalati, kuna wakina Tobia, kuna Waarabu, kuna wakina Elima yule mchawi, ambao kazi yao ni kutia mkono katika kazi ya Bwana. Lakini safari hii tutawaonyesha, kwa sababu tumepewa ruhusa na hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usifurahi tu, lakini kuna ambao watainuka, wakina Tobia, wakina Sanbalati. Acha nikutahadharishe au nikuhabarishe jambo fulani. Unapoamua kuchukua hatua kufanya mapenzi ya Mungu, kuna changamoto zinaweza kutokea, ama za kifedha, ama za kiafya, ama kutokuelewana. Vyote hivi unavyoviona, lengo lako ni kukupunguzia spidi, kukudhoofisha, kukufanya ushindwe kuendelea tena. Lakini hapa hazofiki mtu kwa jina la Yesu. Hapa hakati tamaa mtu kwa jina la Yesu. Hapa ni mbele kwa mbele. Lolote litakalotokea tuko tayari, kwa sababu tuna akili timamu na tumedhamiria na tumeamua kuifanya kazi ya Bwana. Sasa walipoanza kutaka kuijenga ile kazi, Biblia inasema ndipo Sanballat na Tobia, adui wa ujenzi wa ukuta wa Bwana, wakaanza kunena maneno. Maneno waliokuwa wanaenena, wanataka kuwakatisha tamaa au kuwadhoofisha mafundi wa kujenga ukuta wa Yerusalemu. Wanataka kuwadhoofisha. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza mstari Nehemia ile sura ya 4, Nehemia sura ya 4 mstari wa 3. Nehemia sura ile ya 4 mstari wa 3 anasema hivi. Nehemia ile sura ya 4 mstari wa 3. Nehemia sura ya 4 mstari wa 3 anasema maneno haya: basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu nao, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Hapa hawa watu wanajenga ukuta, wanajenga kwa moyo, wanashikamana, lakini Tobia anatokea kwa nyuma au pembeni, anasema angalieni hiki wanachokijenga, hata mbweha akipanda anaweza kuangusha ukuta huu wa mawe. Maneno haya unapoyasoma tu hapa unaweza usielewe sana, lakini utaelewa zaidi pale ambapo umeamua kuchukua fomu ili kwamba uende ukasome chuo, alafu kuna watu wasiopenda maendeleo yako watakwambia unasoma bure, wasomi wako wengi, hata kazi zenyewe hazipo, unasoma vya nini? Nenda kafanya biashara. Au yatakuwa na maana siku ile utakapokuwa umechukua mkopo benki au wataka kuchukua mkopo benki ili ufanye biashara, na wafanyabiashara walioshindwa, wafanyabiashara wasiopenda maendeleo wengine, wafanyabiashara ambao wasingependa wafanyabiashara wengine wazaliwe, watakwambia hivi, hali ya biashara ni ngumu sana, mkopo huu unaochukua ni bora ungebadilisha jambo jingine. Na wewe kwa sababu hujui ni Tobia anajaribu kukudhoofisha usiujenge ukuta wa maisha yako, unajikuta unaingiwa na hofu, unaingiwa na fadhaha, unaingiwa na wasiwasi, na ile spidi yako ya kujenga au ya kufanya mabadiliko ya maisha yako inakwisha. Na nikwambie, wakina Tobia wapo, wataongea, watasema, lakini kile unachokiamini kishikilie na kitie katika matendo, utamuona Bwana kwa jina la Yesu. Inawezekana hakuna mvua, inawezekana hakuna baragumu, inawezekana pande zote ziko kimya, yawezekana hata umuomba Bwana hajakujibu, Mungu yuko kimya. Mimi nakwambia kuwa kimya, kutokujibiwa haimaanishi kile ambacho ulichopewa.
Bwana, lakini wapitia changamoto. Kila mafanikio yana gharama yake. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Haijalishi jambo ulianza limeingia kwenye misukosuko gani, changamoto gani, ni sehemu ya mafanikio, ni sehemu ya kusonga huko mbele. Wewe simama tena, jikungute vumbi, alafu simama, anza kuchapa mwendo tena kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema usifurahi ewe adui yangu, maana nijapoanguka nitainuka tena. Na kuona unainuka tena, naiona biashara inainuka tena, naiona ndoa inainuka tena, naona kile ambacho ulianza kikakaa na kikaa katika hali ya kufa kinainuka tena. Yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na madumadu, Bwana anarudisha tena kwa jina la Yesu. Uzuri wako unarudi tena, heshima yako inarudi tena, heshima ya jina la Yesu inarudi tena. Walikuwepo wachache tu ambao walijaribu kuiharibu kazi ya Bwana. Walikuwepo wachache tu wamejaribu kutukanisha wokovu. Walikuwepo wachache tu ambao wameingia ndani ya wokovu, wamesababisha madhara ndani ya wokovu. Watu wamekuwa na hofu, wanasema wokovu ni kitu gani? Mbona yametokea haya? Wale wale wanaosema wokovu, wale wale ndio wanaofanya ya hovyo hovyo. Mimi nasema usikatishwe tamaa na wakina Tobia na wakina Sanbalati. Simama tuujenge ukuta wa mji wa Bwana, tusonge mbele. Haleluya, haleluya. Simama tusonge mbele. Usikate tamaa na taarifa za mjini. Usikate tamaa na watu ambao wameiacha njia ya Bwana, wanaanza kuongeaongea. Wewe simama, sema ni zamu yangu, ni saa yangu, ni wakati wangu. Hii ndiyo saa yako sasa. Ulikuwa unaisubiri miaka mingi, hii ndiyo saa yako sasa, hii ndiyo majira yako sasa. Nasema simama, tusonge mbele. Pigie Bwana Yesu makofi. Tobia akaidharau kazi ya Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kuidharau kazi yako, wanakuambia wewe ni mzuri sana, wewe ni mwalimu mzuri sana, unafundisha vizuri sana, lakini huko ulikoenda tunakuonea huruma, umepotea. Hajapotea mtu hapa. Aliyepatikana aliyepotea amepatikana. Nalipotea miaka mingi, lakini nimepatikana tena. Ulipotea miaka mingi, lakini umepotea. Maandiko yanasema zama zile za ujinga Mungu alifumba macho kana kwamba haoni yanayoendelea, lakini sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu na kurejea kwa Bwana ili zije nyakati za kuburudishwa. Naziona nyakati za kuburudishwa, naziona nyakati za heshima, naziona nyakati za jina la Yesu kung'aa tena duniani, naziona nyakati za miujiza kutokea duniani tena, naziona nyakati za kanisa kuheshimiwa tena. Zile nyakati za mitume zinarudi tena, nyakati za kina Petro zinarudi tena, nyakati za kina Yohana zinarudi tena. Wale walioupindua ulimwengu wamerudi tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema amen.
Kuwa sasa umeokoka,
DJ bwana, mambo yako wewe nawe. Hebu kiachilie tena.
kuwa sasa umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana wako, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa kuwa sasa umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana wako, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa kuwa sasa umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana wako, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna raha, kuna raha. Kwa Yesu kuna raha Bwana. Ukimwabudu Yesu ukiwa umetulia, moyo wako hauna mashaka, moyo wako hauna wasiwasi. Mimi nasema hata Vizuri, hata kama watoto hawajaenda shule, hata kama mambo yameharibika, yuko mtengeneza mambo, yuko hapa atayatengeneza. Yuko mtuliza dhoruba hapa ataituliza. Ni jambo gani linakusumbua? Ni jambo gani halijakaa vizuri? Kaa na huyu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa dunia yote, yeye ataweka mambo yote sawa sawa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akina Tobia wanaweza kutokea na wakajaribu kuongea maneno mawili matatu, lakini Nehemia, cha ajabu sana, Nehemia akawatia watu moyo. Nehemia akawakaza mikono iliyochoka, mikono iliyolegea. Niko hapa kuikaza mikono yako, niko hapa kukukaza na kutengeneza usimame uwe shujaa kwa jina la Yesu. Wewe ni shujaa, ingawa umeonekana umetupwa sana, ingawa unaonekana umeyumbayumba sana, ingawa unaonekana umechanganyikiwa, lakini niko hapa kuitia nguvu mikono iliyochoka, mikono iliyolegea. Nyanyuka mwanamke, nyanyuka mwanaume, tukaifanye kazi ya Bwana, maana kazi ya Bwana iko mbele yetu. Shamba la Bwana limekwisha kuiva, mavuno yameshakuwa tayari. Mungu anamtafuta mtu atakayefanya sawasawa na yaliyo ndani ya moyo wake, na mtu yule ni wewe. Hebu sema ni mimi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Nehemia ile sura ya 4 mstari wa 17, baada ya maneno ya Tobia Nehemia akasimama. Baada ya maneno ya Tobia ya kuvunja moyo, ya kukata tamaa, maandiko yasema ndipo akasimama Nehemia akaitia nguvu mikono iliyochoka, mikono iliyolegea, mikono iliyoshindwa. Leo nani nikutie nguvu, na ndio maana nikutangazia ile siku ya Jumapili iliyopita, andika mambo ambayo katika maisha yako yanakusumbua. Kama ni biashara iandike pale, kama ni kazi pale andika pale, kama ni afya andika pale, alafu napeleka kwa Bwana. Tukipeleka kwa Bwana anaitia nguvu biashara yako, anatia nguvu ndoa yako, anatia nguvu mapato yako. Leo kuna kutiwa nguvu tena, kama siku ya Pentekoste. Maandiko yanasema wanafunzi walikuwa wamekata tamaa kwa sababu Bwana wao alitwaliwa, kana kwamba wamebaki yatima, lakini akasema sitawaacha yatima, nitawapa yule msaidizi, ndiye Roho wa kweli, atakuja kwa Tunakwenda mbele kwa mbele. Wamesema tunaona, tutaona tu, watarudi. Haturudi. Wanasema tutaona, tunawapa miezi mitatu. Miezi mitatu imeisha waliotupa. Wamesema tunawapa miezi 6, tunakaribia mwezi wa 6 sasa. Wanasema miezi 6 ukimaliza mwaka mmoja tutaimaliza miaka, maana tuna agano na Bwana. Ile siku ya kwanza tulipokutana mahali hapa, nilikwambia jambo moja, sijajua kama unalielewa. Nikakwambia wale wote waliokuja siku ya kwanza, tukapiga picha pamoja, tukala na keki pamoja, na kuambia baada ya miaka 10 tutafanya sherehe ya ajabu. Baada ya miaka 10, tuna miaka 10 mbele yetu, tuna miaka 10 mbele yetu, tuna miaka 10 mbele yetu. Hatuishi leo wala kesho wala kesho kutwa, maana tuna jambo letu. Miaka 10 ijayo lazima tukae kwenye uwanja mmoja au ukumbi mmoja au mahala fulani, alafu tuseme sisi ndio wale waliokuwa mabaki ya Yerusalemu. Ndipo sasa watu watamtukuza Bwana na watasema hakika Mungu hana upendeleo. Una heri wewe uyasikiaye haya leo, utakuwa shuhuda yatakapotokea. Hata kama hutakuwepo, tutakupigia simu. Na siku nilisema kwamba hakuna mtu atakayekufa ndani ya miaka hiyo yote mpaka miaka 10. Kwa hiyo tuliweka agano, sio kwamba niliongea tu kwa bahati mbaya, nilikuwa najua nini nachoongea. Kwa hiyo mimi nikutie nguvu kwamba usikate tamaa, usichoke. Njia ni ngumu, mambo ni magumu, lakini usikate tamaa, usikate tamaa. Niko ambaye niko yuko pamoja nasi. Niko ambaye niko yuko pamoja nawe. Hilo ndio jina lake la milele. Ukisahau majina mengine yote, mwite niko ambaye niko. Hata wakati wa shida mwite niko ambaye niko. Hata kama hujala mwite niko ambaye niko. Hata kama shule haieleweki mwite niko ambaye niko. Hata kama ndoa mke haieleweki mwite niko ambaye niko. Hata kama mume amesema siwezi kukaa na mke wa ajabu ajabu, mwite niko ambaye niko. Hata kama mke amesema siwezi kukaa na mwanaume wa namna hii, kufuru tu ufe mume wangu, mwambie hivi, yuko niko ambaye niko. Atayahuisha maisha yangu tena, atayatengeneza tena na kuletea habari za niko ambaye niko. Anaingia kwenye maisha yako, mpe ruhusa ili atembee na wewe, ili abadilishe maisha yako, maana kuna jambo jipya linatokea, kuna jambo jipya linazaliwa, kuna biashara mpya inazaliwa, kuna ndoa mpya inazaliwa, kuna watoto wanazaliwa, kuna huduma zinazaliwa, kuna biashara zinazaliwa, na ndipo tutakapomtukuza Bwana kwa pamoja kwamba nalikuja mnyonge lakini nimekuwa na nguvu. Maandiko yanasema watu wote wakamfuata Daudi katika bonde la Baramu. Maandiko yanasema wale wote wenye madeni, walioumizwa, wenye uchungu wakamfuata, na yeye akawa jemedari wao, akawatengeneza. Wale wale dhaifu wakawa mashujaa, wale wale dhaifu wakawa na uwezo katika vita, wale wale madhaifu wakawa matajiri. Mimi nakwambia hivi, vile vile ulivyo huna kitu leo, utakuwa tajiri baada ya miaka kadhaa, utakuwa na fedha baada ya miaka kadhaa. Usivunjike moyo na hali iliyoko leo, simama ukauone wokovu wa Bwana anakushindia leo, maana Wamisri wako hautawaona tena milele. Haleluya. Nehemia ile sura ya 4 mstari wa 17. Maandiko yanasema, Nehemia sura ya 4 mstari wa 17. Nehemia sura ya 4 mstari wa 17. Maandiko yanasema watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, walijitweka wenyewe. Neno kujitweka, walijitweka wenyewe, hawakusubiri Nehemia awaambie, walijitweka wenyewe, walijisimamisha wenyewe, walikuwa hodari wenyewe, walikuwa tayari kwenda na mtumishi wa Mungu Nehemia wenyewe. Ingawa Nehemia anapingwa, lakini anasema Nehemia, tuko na wewe, Ya piano. Hii ni kazi ya Bwana, hii ni kazi yetu sote, na lazima tuibebe na twende mbele. Maandiko yanasema wakajitweka, wakajitweka wenyewe. Hebu sema wakajitweka wenyewe. Hebu sema tena wakajitweka wenyewe. Hebu sema tena wakajitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja. Hebu sema kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja. Hata ni mkono mmoja nafanya kazi. Singoji niwe na mikono miwili ndio nifanye kazi. Hata mkono mmoja nafanya kazi. Mshahara wangu ule ule nafanya kazi. Kipato changu kile kile nagawana na Bwana. Nusu nampa Bwana, nyingine nakula mimi. Namwambia Bwana, nimeamua kushare, nimeamua kushare na wewe. Leo ni nani ambaye yuko tayari kushare na Bwana vile alivyonena? Nasema ukishare naye, atashare naye uzima wa milele, atashare naye baraka zake, na hautatingika wala kukauka kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakafanya kazi kwa mkono mmoja. Hebu sema wakafanya kazi kwa mkono mmoja. Hebu sema wakafanya kazi kwa mkono mmoja. Na kwa mkono wake wa pili alishika silaha. Na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Unashika silaha yako na mkono mwingine unajenga. Akitokea akamwambia, Pastor, sasa wewe una uhakika na pale ulipo unawekeza sehemu ambayo una uhakika nao, mwambie wewe unatoa silaha. Usikie eti hebu niambie. Mtolee silaha. Umwambie kwamba sijabahatisha. Yaani sipo kwa sababu tu sina akili, nina akili zangu timamu. Na nimeenda nikiwa najua nafanya haya kwa akili zangu timamu. Atasema he, atakimbia. Lakini na wewe ukijifanya mkono wako wenye silaha umeulegeza, wanakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mkono mmoja tunashika silaha, kwa mkono mmoja mwingine tunajenga. Hatujengi tu afu tumeacha silaha, wala hatushiki silaha tu afu hatujengi. Tunajenga na tuna silaha. Silaha kwa ajili atakayekuja. Kwa hiyo nataka nikupe silaha ili ile silaha uitumie sahihi. Nataka tuombe kwa dakika kama 5 hivi. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Kwenye maisha ya mtu, kila mtu kuna siku ya uovu. Kuna siku ambayo unaamka, kila unayekutana naye yuko kinyume tu na wewe. Kila unayekutana naye anakupa taarifa ya ajabu tu. Kuanzia nyumbani kwako kwa mkeo, mpaka kwenye daladala, mpaka kwenye mlango wa kuingia ofisini unakutana na mlinzi, unaingia unakutana sekretari, unakaa na wafanyakazi wenzako, bosi wako, maneno ya kinyume tu mpaka siku yako inachafuka kabisa. Hata kuomba huwezi kabisa, huwezi kabisa. Mimi nakwambia simama ukiwa umebeba silaha mkono mmoja na mkono mwingine unajenga. Wakija waambie kaa chini, nyamaza kimya, maana najua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukamwombe Bwana. Tuambie wakina Sanbalati na Tobia na wakina Elima kwamba mimi si simple kihivyo. Umwambie mimi sio simple kihivyo. Nina akili timamu, nimefanya maamuzi nikiwa na akili timamu. Unajua kuna watu wengine huwa wanafikiri mtu akifanya maamuzi, mara nyingi huwa mtu akifanya maamuzi utasikia mtu anakuambia hivi, ameshawishika. Una uhakika nimeshawishika? Wewe ndio ulishawishi. Amesema tu ameshawishika. Ameshawishika, ameshawishika ndio maana. Kwa hiyo mimi nafanya maamuzi kwa sababu ya mtu. Kwa sababu mimi ni mtu mzima, nina akili. Akili zangu timamu. Ninapoamua kufanya maamuzi, najua nini ambacho nafanya. Mimi naona hapo wote ni watu wenye akili zao. Watu wenye akili. Tumefanya maamuzi yaliyo thabiti na yaliyo sahihi. Kwa hiyo siamini eti kwamba kuna mtu pembeni atakwambia eti oh sasa, oh ona sasa. Wale ambao wanakata tamaa, achana nao wakate tamaa, lakini mimi naendelea mbele. Mimi ni mbele kwa mbele mpaka nyumba isimame, mpaka ukuta usimame, mpaka jengo lisimame, mpaka kazi ionekane.
Hakati mtu tamaa, harudi mtu nyuma hapa. Usiku na mchana tunafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nataka tukamwombe Mungu sasa. Beba silaha zako, vaa silaha zako, vaa silaha za Mungu tuweze kuupangua uovu. Kuna uovu umekaa mbele yako. Kuna watu wengi wanapitia kwenye mambo kadha wa kadha. Unapata changamoto, unafanya biashara lakini upati fedha ya kulipa hata kodi ya jengo kwa sababu ya biashara hazikai vizuri. Huo ni uovu. Uovu unakuwa umewekwa mbele yako. Lengo lao waone kwamba unashindwa, alafu unarudi unakaa. Alafu anasema tulikwambia sisi kampuni sio mchezo. Wafikiri unaanza kampuni hivi hivi, tulikwambia. Wakuona unahangaika, wanakuona unahangaika. Kwa hiyo kuna uovu umewekwa mbele yako, kuna uovu. Nataka kwa dakika chache tuondoe ule uovu, tusambaratishe ule uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuondoe ule uovu. Unaweza kuwa huoni, lakini mimi naona. Mimi naona, mimi naona. Wewe unaweza kuwa unafurahi tu kwa sababu tuko hapa, unafurahi tuko hapa, lakini kuna vitu vinasuasua mle ndani. Yaani kuna hiki anatafutwa tu, inatafutwa tu nafasi ambayo ikipatikana unaweza kushangaa siku moja hatupo hapa. Alafu hatujui hata mahali pa kwenda. Unaweza kujua hivyo. Kwa hiyo kuna uovu unaweza kuwa uko mbele yako na wewe unakuwa hujui. Sasa Mungu ametuonyesha kupitia Roho wake Mtakatifu kuna uovu uko mbele. Kuna siku imeandaliwa ya uovu ambao utakuja hapa au utaenda kazini, unakutana barua kutoka kwa mwajiri wako, wanakuambia tumekupa upumzike kwa miezi mitatu, kuna mambo tunayaweka sawa. Hiyo ndio kwa heri mwalimu. Lakini kumbe leo ungefanya hatua ukaamua kuomba kwa ajili ya ule uovu, usingekuwepo. Inawezekana kuna mteja ambaye unamtumaini au unamwamini kwamba anaweza kuinunua bidhaa yako, lakini sasa kuna uovu uko mbele yako. Yule mteja ambaye umeamini na ukatumaini kabisa, umeweka malengo kabisa, unashangaa yule mteja anakuwa haipo. Huo ni uovu umeandaliwa, alafu baadaye unaingia kwenye matatizo. Tunataka kwenda kuondoa uovu ulio mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa, si kama umenielewa. Kwa hiyo omba kwa nguvu zako zote, omba kwa akili zako zote, omba kwa juhudi zako zote, tuondoe ule uovu uliokaa mbele yetu. Uovu umekaa kama wingu, unakuzuia kama ukuta ushindwe kwenda, lakini sisi tunasonga mbele vile vile, lakini lazima tuondoe uovu. Alafu tunafanya kwa kazi nafasi yetu Mungu sasa ili atengeneze njia hata kwenye nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Naomba kila mmoja usimame sasa. Nimechukua muda kidogo ili kwamba lakini baadaye nataka tujifunze neno la uzima, alafu baadaye nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Lakini nataka tuondoe uovu. Kuna uovu umekaa mbele yetu. Kuna uovu mimi nauona kabisa, nakaa hapa naona kuna vitu vinatembea. Wakati mwingine pia unaweza kuota ndoto, kuna mambo yanaendelea ambayo kumbe kuna uovu unapangwa, kuna hila zinapangwa, kuna vitu vinapangwa, lakini Mungu anakuletea kwa namna ya ndoto kwamba lengo lake tu ili mshindwe. Hashindwi mtu hapa. Tobia, Sanbalati watarudi nyuma na watatuona tunaujenga ukuta. Hadhofiki mtu hapa, hakati tamaa mtu hapa, tunasonga mbele. Lakini ni wajibu wetu kuomba. Mkono mmoja tumeshika silaha, mkono mmoja tunajenga. Kwa hiyo nataka tutumie silaha zetu sasa kwenda kuondoa uovu ulioko mbele yako. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu ipo. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba msamaha kwa jambo lolote ambalo nimelifanya kwa kuwaza kwangu, kwa kutenda kwangu. Damu ya Yesu initakase. Maana imeandikwa, kila msimamapo na kusali, sameheni kama mna neno juu ya mtu, ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Ninasamehe kila mmoja ambaye nimemkosea kwa namna yoyote ile. Ninamsamehe kila mmoja ambaye amenikosea kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu, ninaomba unipe moyo wa uvumilivu na moyo wa msamaha Na moyo wa kuachilia. Ninayaachilia yale yote niliyotendewa yasiyofaa katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, wewe uliye mwombezi wangu, usimame mbele zangu daima. Na kuja kwako Bwana kupitia damu yako Yesu Kristo, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase katika jina la Yesu, maana umenipanda katika saa na katika zamu yangu. Ni saa yangu ya kuchanua, ni saa yangu ya kutokeza, ni saa yangu ya ushindi. Lakini kuna uovu umewekwa mbele ya biashara yangu, mbele ya familia yangu, mbele ya mafanikio yangu, mbele ya huduma yangu. Leo naomba Bwana, sawasawa na neno lako, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Nami navaa ngao ya imani, natwaa chepeo ya wokovu, navaa mshipi kiunoni, natoa upanga wa Roho ambalo ni neno la Bwana, nikiomba na kukesha katika Roho kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uweza katika mwili hata kuangusha ngome. Nikiangusha mawazo leo, ninaangusha ngome iliyokaa mbele yangu kama uovu, naangusha mawazo yaliyokaa mbele yangu kama uovu, nateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa maana kushinda kwangu mimi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo ninabomoa kila uovu ulio mbele yangu, ninauondoa kwa damu ya Yesu. Mtego aliyoutega umnase mwenyewe, shimo aliyochimba adumbukie mwenyewe, uovu aliouandaa umrudie mwenyewe kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, wewe Bwana humwokoa mwenye haki na kumweka mwovu badala yake. Leo niokoe na uovu wake, leo niokoe na hila yake, leo niokoe na mauti yake, leo niokoe na hasara yake, leo niokoe na aibu yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mweke mwovu badala yangu kwa damu ya Yesu. Leo naharibu na zichana nyavu walizotumia kuyawinda maisha yangu, nategua mitego walioitumia kuninasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia njia yangu, achia njia yangu, achia mafanikio yangu, achia ushindi wangu. Hebu kwa dakika chache sasa, hebu paza sauti yako kwa damu ya mwanakondoo. Leo nasimama kinyume kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Leo nasimama kinyume katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Nasimama kinyume, nasimama kinyume na kila aliyesimama, kila aliyesimama mbele yangu, aliyesimama katika jina la Yesu. Ninapinga kwa damu kondoo katika jina la Yesu. Ninateketeza na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imeandikwa, kwa maana kwa jina la